Kumekuwa kuna ukakasi kwa baadhi ya mashabiki wa Simba, bado hawafahamu kuhusiana na hatma ya Saido Ntibazonkiza.
Ya labda niwaambie tu wana Simba ya kwamba taarifa nyeti zinazohusu wachezaji wetu zote zinapatikana kwenye Simba App. Kabla ya kuondoka taarifa ya Saido tukaitoa kwenye Simba App ambayo ilikuwa very clear. Saido aliumia mchezo wetu dhidi ya Singida na kutoka pale akaendelea kupatiwa matibabu na ndio maana alikosa mchezo wa Al Hilal. Na alijaribu kupambana kuhakikisha kwamba anakuwemo kwenye safari hii, lakini maumivu yalikuwa makubwa na hatimaye ikaamriwa ya kwamba tumuache apumzike kwa muda wa siku 3-4 huu ambao Simba tutakuwa huku Guinea. Atapumzika pamoja na kupatiwa matibabu. Timu ikirejea Dar es Salaam siku ya Jumanne, moja kwa moja na yeye atajiunga na timu na baada hapo atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo uhakika ni kwamba mechi ya tarehe 18 dhidi ya Raja Casablanca, Saido Ntibazonkiza atakuwa yuko pale. Na hili Horoya wanapaswa kushukuru sana. Yaani Horoya wanapaswa kushukuru Mungu wao sana. Wanakwenda kucheza mechi na Simba bila Saido Ntibazonkiza. Just imagine mnyama anashuka dimbani, ana General Moses Phiri, ana Saido Ntibazonkiza, ana Chama, ana Baleke, ana John Bocco. Mama yangu mzazi, wangekula hapa hata tatu, lakini wana bahati kubwa wamemkosa Saido, lakini balaa kubwa atakutana nalo Raja Casablanca.
Zile taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, redio mbao, kwamba Saido huyu ambaye mlimchukua kwenye dirisha dogo kutokea timu ya Geita Gold hajasajiliwa kimataifa, si za kweli?
Hazina ukweli hata chembe. Saido hakuitumikia Geita Gold. Wakati Geita Gold wanacheza mechi yao ya kombe la shirikisho hatua ya awali, Saido alikuwa bado hajasajiliwa. Alikuja kujiunga na timu baadaye, wakati huo tayari Geita washafurushwa kwenye mashindano. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji huru, na mchezaji huru kwa maana kwenye kimataifa. Na hii ni moja ya sababu ambayo Simba ilituvutia kumchukua. Najua tuhitaji mchezaji ambaye atakuja kuitumikia Simba kwenye michuano ya kimataifa. Haiyumkiniki na haingii akilini umsajili mchezaji mkubwa, mchezaji kwa hela nyingi, alafu aje acheze tu na Ihefu, acheze tu sijui na kina Yanga na kina Azam, inakuwa hai make sense. Unamchukua mchezaji unamlipa fedha nyingi ili aje acheze mechi za kimataifa. Na ndio maana kwenye dirisha hili dogo la usajili tulikuwa very smart. Wote ambao tuliwachukua ni wachezaji ambao tunaweza kutumia katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tukamchukua Saido ambaye anatumika kimataifa, tukamchukua Jean Baleke Magoli ambaye anatumika kimataifa, tukamchukua vile vile Sawadogo ambaye anatumika kimataifa. Kwa hiyo tumechukua watu ambao tuna uhakika kwenye mechi za kimataifa watacheza, na Saido atacheza mechi za kimataifa.
Kwa kifupi sana, wachezaji ambao Simba wote mmewasajili kwenye dirisha dogo wanacheza kimataifa.
Yes, hakuna hata mmoja ambaye alitumikia timu yake katika michuano ya kimataifa.
UFM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.